Lakini kwa kweli mimi na mambo mawili pia kuyasema. La kwanza, kutambua maana na dhamana ya maana na umuhimu wa bima. Watu wetu walio wengi hawana mwamko wa kutosha kwenye bima, na hivyo kuna umuhimu sana tukajua maana ya bima. Kwangu ina maana moja tu. Ya kwanza, of course, ni kujiwekea mtaji wa kifedha kwa ajili ya matibabu siku za usoni utakapougua. Hii nafikiri wengi tunaifahamu. Lakini ya pili, inawezekana ukachangia kwa kukata bima alafu usiugue. Alafu usiugue. Sasa maana ya pili ndio inakuja hapa kwamba kumbe utakuwa umechangia kwenye mfuko ikafanya pia uwekezaji, tukawa tumekusanya mtaji kwa kuuguza Watanzania wengine ambao wataugua na pengine hawana uwezo wa kujitibia. Kwa hiyo utakuwa umeshiriki one way or the other kuuguza Watanzania wengine, na kwa namna hiyo ile dhana ya umoja wa nchi yetu tutakuwa tumepractice kwa kusaidia matibabu. Faida za bima ni nyingi, lakini kubwa sana, wengi tunapata maradhi katika kipindi ambacho hatuna fedha au tuna fedha alafu zinakwisha na bado matibabu yanahitajika. Lakini pia wakati mwingine tunakutwa na changamoto za matibabu hali ya kuwa hatuna fedha kabisa na tuna matatizo mengine ya madeni, mikopo na kadhalika. Sasa hii huwa inaleta kadhia kubwa na mgonjwa anaugua mara mbili, anaugua yeye kwa maradhi na wenye kumuuguza pia wanaugua changamoto namna ya kumuuguza mgonjwa wao. Kwa hiyo tutoe rai, napewa takwimu kwamba kiwango cha wanaopata huduma ya bima kwa nchi nzima ni asilimia kama 8 tu hivi. Hii ni ndogo sana na kuna umuhimu sana kuimarisha hili. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye sasa uelekeo wa kisera ni kuwa na bima ya afya kwa watu wote, na imani hili itasaidia sana. Mpige makofi mengi sana rais wetu. Matarajio yangu wetu wa NHIF pamoja na mamlaka zingine za kibima mtaanza kujipanga kuona namna sahihi na nzuri kabisa ya kutekeleza mambo haya. Jambo la pili nitaka nilizungumze katika hafla hii, kwa kweli ni kupongeza dhana hii ya mchezo, na kama ambavyo mmeongea, mmeanza kwa programu mbalimbali za maadhimisho ikiwemo vikao, na kwenye vikao naamini mmefanya tathmini ya utendaji wa shirika, engagement ya wadau kwa kufanya mikutano na kupata maoni yao, pia kuweka mikakati ya kuimarisha shirika na huduma za bima kwa siku za usoni. Ninaamini sehemu ya mikakati hiyo pia itahusu kutoa elimu mtambuka ya masuala ya bima. Wakati mwingine mtu ananunua gari yake ya milioni 6, ya milioni 7, anaikatia bima comprehensive, lakini afya yake ambayo thamani yake ni kubwa kuliko hiyo gari haoni umuhimu wa kuikatia bima. Kwa hiyo pengine mbinu tofauti tofauti zitumike kwenye kuelimisha watu. Au unajenga nyumba ya milioni 100 lakini haina bima, lakini kagari ka milioni 7 kwa milioni 8 kamekatiwa bima. Kwa hiyo kuna haja pengine ya kuwa na namna shirikishi na mbinu mbadala za kutoa elimu ili watu wetu waweze kupata bima. Lakini mimi naamini bima kubwa kabisa kwa afya ya binadamu ni michezo. Ni michezo. Na kama alivyoongea mshereheshaji, ni jambo la kufikirisha, mtoto yuko tumboni anafanya mazoezi. Na wakati mwingine you get excited, kushika tumbo lile, miguu inapigwa na nini, you get excited. Akizaliwa mtoto pia sehemu kubwa sana ya makuzi yake ni mazoezi. Atafanyishwa mazoezi, lakini ataachiwa acheze, akimbie, na ni haki ya msingi ya mtoto kufanya mazoezi. Lakini umri ukisogea, tunakuwa busy na shughuli za maisha, tunapunguza maana na umuhimu wa kufanya mazoezi. Matokeo yake magonjwa ambayo yanaepukika yanaanza kushambulia na yanatuua kwa wingi sana. Kwa hiyo nitoe rai, programu hii ya mazoezi iwe ni endelevu. Na kwa kweli hata gari tu ya kwako mwenyewe ukisafiri ikapaki muda mrefu, utamwachia mtu funguo siku moja moja aiwasha, angalau aipige moto hivi kuishtua mifumo yake isisimame. Vivyo hivyo kwa binadamu, ukikaa muda mrefu ufanye mazoezi, magonjwa mengi yale ambayo mazoezi ni ya watu wazima kabisa yanaweza kukufikia na kukuletea shida. Kwa hiyo nitoe rai, tuitikie wito wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, alitenga na alielekeza kutenga siku moja kwa mwezi, katikati ya mwezi pale, kufanya mazoezi ya pamoja. Lakini ile ni falsafa ya kumaanisha kwamba tufanye mazoezi ya ujumla, lakini mtu mmoja mmoja iwe ni tabia yetu kufanya mazoezi kila siku. Nihitimishe tena kwa kuwashukuru watu wa bima ya afya kwa kufanya maadhimisho haya hapa mkoani Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mimi binafsi tumefurahika sana, tumefarijika, tunakaribisha tena na tena, na tunatoa rai wakati mko hapa pia mtambue fursa za kwenye mkoa wetu wa Dodoma. Bado serikali inaendelea kuhamia Dodoma kwa kukaribisha uwekezaji wa sekta binafsi na sekta zingine mtambuka pamoja na asasi mbalimbali Kuweka makao makuu yenu hapa na kufanya shughuli zenu hapa. Aidha, viwanja kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya viwanda tumevipima, vipo, na tunawakaribisha kuwekeza kwenye jiji la Dodoma, jiji la zabibu. Lakini pia fursa kwenye mashamba ya zabibu pia inapatikana. Mwisho kabisa, nipende kutoa rai katika shughuli inayoendelea leo, tutaweka pia uratibu wa kuchanja kwa hiari kwa watakaokuwa tayari. Changamoto ya COVID ndugu zangu ni kubwa, na hapa tunakutana tukitoka maeneo mbalimbali ya nchi, hatufahamu hali zetu. Mimi nawaomba sana tuzingatie rai iliyotolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kututaka tupime, lakini kwa hiari. Sisi tunasema hiyo hiari itangulizwe na ufahamu kuhusu tatizo hili la COVID, ukubwa wa tatizo lenyewe, lakini pia mtu mmoja mmoja afanye tafakari ya dhamana na nafasi yake kwa wanaomtegemea. Ukielewa dhamana kwa wanaokuzunguka, kwa maana ngazi ya familia, dhamana kwa maana nafasi yako kwenye ofisi yako, lakini pia dhamana yako mbele ya Mungu kupigania maisha ya Watanzania wengine ambao wanapaswa kuishi na kujenga taifa letu, then utafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais alitafakari kwa kuangalia ukubwa wa dhamana yake kama rais wa nchi, kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, lakini kama mke na bibi mwenye vijukuu, akasema haya yananilazimisha nipiganie maisha yangu ili wajibu wangu kwa familia na wanaonitegemea niweze kufanya vizuri. Vivyo hivyo kila mmoja afanye hivyo, na akifanya hivyo ataona umuhimu wa kupata elimu sahihi kuhusu corona na chanjo. Na kwa kweli wengi wamechanjwa, mimi nimechanja, niko salama zaidi ya miezi miwili sasa. Yote yanayosemwa kuhusu athari za kuchanjwa wala sijaona. Udhia mdogo wa maumivu ya sindano unaweza ukayasikia, mimi niliusikia, lakini pengine kahoma hivi ni kawaida hata kwenye chanjo zingine, lakini mambo mengine yote yanaendelea kama kawaida, ikiwemo mazoezi. Mimi ni mwanariadha, lakini pia nacheza mpira, nashiriki kwenye michezo hiyo, wala sijapata athari yoyote. Chanjo oye! Na wale wenye kuogopa kwenye changamoto zile zingine zinazosemwa za uzombi, sijui katibu mkuu ananiambia zipi, hata zile za nguvu, yani ziko vizuri tu, hazina tatizo lolote. Nguvu oye! Kwa sisi tunatoa rai watu wachanje kwa hiari, watu wachanje kwa hiari, na kwamba waliochanja walio wengi wako salama. Na la mwisho kabisa kwenye hili mawili tu, moja, tutakuwa na uchanjaji hapa, anakuja DMO ataweka station, wale ambao watakuwa radhi tutashukuru sana mkichanja, ili pia mwe wabalozi wazuri kwamba wana michezo wameshiriki kwenye kuchanja. Lakini la pili, jana juzi tulikuwa na ushuhuda wa baadhi ya wagonjwa. Nataka niwaambie, ingieni tu angalau kwenye YouTube au wagonjwa waliopona muongee nao. Ukipata ule ushuhuda, wallahi wabillahi wataalahi, nasema utachanja. Ukiambiwa mtu amekaa hospitali siku 50 kwenye mashine ya kusaidia upumuaji, unatafakari katika siku hizo 50 shughuli za maisha, uangalizi wa familia, biashara na mitaji zilikuwaje, lakini pia gharama kubwa ya matibabu kwa siku pamoja na gharama ya mtungi. Mimi ningefikiri wizara tuna haja ya haya, pengine tuyaseme kwa nguvu zaidi ili kuokoa umma wa Tanzania. Baada ya kusema haya, DG nakupongeza sana pamoja na timu yako kwa uratibu, na tamasha hili limefana, na mimi nitashiriki mpaka jioni. Mwenyezi Mungu atubariki sote, na tamasha hili bonanza hili nimelifungua rasmi. Asanteni.